Yes, bwana, leo ripoti za Mpenja TV tunaunguruma moja kwa moja kutokea Magomeni Kagera, hapa ambako anapatikana Akilimali Makame. Tupo moja kwa moja kwenye duka lake kama unavyoweza kuona, tupo naye hapo, tutazungumza yale yote ya kimichezo ambayo yameweza kujili. Maana nikikwambia kwamba uniambie timu ambayo imeongoza kwa kutrend ndani ya wiki hii, bila shaka Young Africans ni moja kati ya timu ambayo imetrendi kutokana na matukio mbalimbali, ukiangalia kupoteza michezo miwili mfululizo, lakini pia mambo mbalimbali kwa uwanja kutoka Azam Complex mpaka KMC Complex. Hayo yote yanazungumzwa na yote yanawakabili wananchi Young Africans. Maunga Junior niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa bin sawa ya kweli kweli, bila kusahau kwa upande wa picha anakupa Miaudi Poison Can. Lakini pia nataka nikupe habari njema kwa hili joto la Dar es Salaam, nikwambie tu ndugu yangu kwamba usisahau kununua maji ya GSM, na boss naye kasema tukate kiu na maji ya GSM. Popote pale ambapo unaliona duka la Mangi, wewe fika mwambie nipatie maji ya GSM. Bila kusahau kama una ndinga yako mjini, sehemu janja ni moja tu ambako unaweza kupata vifaa mbalimbali vya magari yako na ukatengenezewa hapo hapo. Hii ni EGM Car Service Center. Hawa jamani hatari, wanapatikana pale Kawe roundabout ya Maringo. Moja kwa moja tukazungumze na Akilimali Makame kuhusiana na timu yake ya wananchi Young Africans. Yeye ana maoni gani na hii trending ambazo zinaendelea? Kaka,
Yeah, mambo vipi?
uko vizuri?
Yeah, of course, niko sawa kabisa.
Wananchi walikuwa wanasema bwana, wananchi watakuwa hapo kinyonge, lakini umeanza na punch mzito kweli kweli.
Unajua unyonge hauwezi kuwepo kwa sababu ukizingatia mimi ni shabiki, lakini sio shabiki ambao nimeanza labda kushabikia timu kipindi hichi cha furaha. Kwa hiyo upande zote za shilingi nazijua. Najua upande wa maumivu, pia najua upande wa burudani. Yanga imewahi kupita kwenye vipindi vigumu. Nadhani sasa hivi tuko vizuri, tumepoteza tu michezo kutokana na ratiba, ugumu wa ratiba. Imezalisha michezo mingi. Yaani ugumu wa ratiba umezalisha michezo mingi ambayo ilikuwa imefuatana, imepelekea si kupata majeraha pia wachezaji wengine kupata kadi za hapa na pale kusababisha kukosa michezo, na mchezo wa Tabora ulitukuta kwenye hali mbaya, lakini mchezo wa Azam pia tulicheza katika mazingira magumu. Kwa hiyo ile ndio imepelekea sisi kufunga. Kwa hiyo haitakiwi kuwa kinyonge kwa sababu Yanga ni Yanga tu.
Bado mnasimamia pale pale, daima mbele nyuma mwiko.
Yaani tunasimama imara kwa sababu sisi ndo machampion. Ya, hakuna kitu chochote wala hakuna mtu yoyote anaweza katoka leo akasema yeye atakuwa bingwa kwa pointi moja. Haiwezekani. Kwa pointi moja kuchukua ubingwa ni ngumu kwa sasa hivi. Yaani Ubwela wanaongoza ligi kwa pointi moja ambayo haitawasaidia chochote kwa sababu wanabweka kabla tujakutana, tukikutana wanafyata mkia. Kwa hiyo hiyo ndo advantage ambayo tunao sisi. Tukikutana nao Ubwela tunawapasua na pointi tunawapita. Hiyo ndo tiketi ya ubingwa. Wao uwezo wa kutufunga sisi hawana. Ubwela hana uwezo wa kutufunga sisi wananchi. Hata angefanya vipi.
Lakini wanapita na upepo wa Tabora. Kushinda ameshinda Tabora, anashangilia Simba.
Yule hana tabia za fisi. Wale hawana tabia za simba, wale ni fisi. Tabia za Ubwela ni fisi watupu. Kwa sababu tabia ya fisi yeye anavizia mzoga. Hawezi kwenda kufanya action mwenyewe kirahisi. Lazima avizie kwanza chui afanye action, akamate swala, akiachia yeye ndo aenda kufurahia.
Kwanza kuna wafurahia sasa hizi leo mkutana nyinyi kichapo iko pale pale.
Wanabweka wakati sisi Yanga Afrika tuko mbali. Lakini tukishakutana face to face Yanga na Ubwela, Ubwela huwa wapole sana. Ubwela huwa hawatoi maneno yao ambayo huwa mara zote wamezoea kuyatoa. Kwa hiyo sisi tunasema hakuna timu wanyonge kwetu kama Ubwela. Hakuna timu ambayo tunapiga tunavyotaka kama Ubwela. Hakuna timu ambayo hatuiogopi hata kidogo kama Ubwela. Hakuna timu ambayo tunatarajia kuchukua pointi 6 kila msimu, mataji yetu ni makubwa kama Ubwela. Yaani Ubwela ana sifa za chini sana kwetu. Ndio maana na wao wakipata fursa ya kufurahi huwa wanafurahi sana. Wamefanya ma-interview mengi. Unaweza ukasema labda wamebaki mchezo mmoja na wao wanaongoza ligi. Kumbe wanaongoza ligi hata mzunguko wa kwanza haujamalizika. Kwa hiyo hizi ni dalili za uoga. Kwa hiyo Ubwela wanachokifanya mimi nawaelewa. Wanafurahia mapema ili hali wanajua mbele Kutakuwa kuna maumivu. Wasipofurahi leo, watafurahi lini? Kwa hiyo wanatumia hii chance kufurahi kwa muda mfupi ambao Yanga Afrika hatujaamka. Si tumezimia, Yanga Afrika hatujafa. Tukinyanyuka moto ni ule ule.
Kichapo pale pale.
Kichapo mwanzo mwisho. Hiyo ndo Yanga Afrika, na ndio maana sisi umeona wanaitisha ma interview, wanacheka, wanafurahi. Si tuko vile vile tujeteteleka.
Watu wakasema mmepigwa mechi mbili, maneno yakawa mengi, mara uwanja mara hivi, na nyie bwana umeamua kwa mauwanja. Ili bwana wewe umelipokeaje?
Shida uwanja ule kwa si mashabiki kwa kweli. Ule uwanja ulikuwa ufai. Kwa sababu kuna muda unaweza kukuta mvua inanyesha, inanyesha, mmeloa kabisa mashabiki. Ukienda nje pakavu.
Dimba hili hili la Azam Complex leo unaisema kwa ubaya.
Kuna muda unaweza kukuta mawe yanaingia, machupa machupa machupa, ukiangalia nje anayepiga machupa haonekani. Sasa machupa yanatoka wapi? Kwa hiyo ni vitu ambavyo kama mashabiki tuliyaweka moyoni tukayavumilia, lakini sasa hivi kama ndo muda wa kusema tutasema machache. Ndo kama hayo. Mnaangalia mpira dakika 10 tu, dakika zote zinazobaki mnasinzia, mnakuja kusuka dakika ya 90. Sasa hapo kuna tutashangilia mpira sasa.
Mmeweka vitu.
Ukikaa kwenye kiti, kiti kinakubana mpaka unatoka mapaja umechubuka, viti vidogo. Sasa si bora tuende Mwenge.
Sasa wewe unaamini kwamba KMC itakuwa ni sehemu sahihi pa nyinyi kupata matokeo?
Kwa Tanzania hii viwanja vyote vya hii nchi
Yeah.
ambavyo vinachezewa mpira, kama timu ya wananchi haijaenda kucheza pale, uwanja huo bado hujazinduliwa.
Ndio. Kwanza kunaambia KMC ilijengwa lakini ilikuwa haijazinduliwa.
KMC wamefurahi sana Yanga Afrika kwenda pale wananchi, kwa sababu wanaamini sasa uwanja wao unakwenda kuzinduliwa. Uwanja wowote nchi hii unaojua wewe unaochezewa mpira, kama wananchi hawajacheza hapo, uwanja huo bado haujazinduliwa. Uwanja wa nchi, na sisi ndo wananchi, tunakwenda kuutia baraka uwanja. Kama ulikuwa na makolombwezo, ulikuwa na viminyamikela, sisi tunakwenda kuutia maji ya baraka. Sisi tunakwenda kuutia uwanja aueni, uwanja utakuwa safi kabisa, na ndio maana watu walikwenda kusafisha uwanja. Uwanja sasa hivi ni msafi, mechi zitapigwa pale safi bila tatizo lolote.
Wanasema mmeenda geto bwana. Ubaya ubwela, wasema bwana hawa wamekuja geto.
Kwenda geto kawaida. Kwa sababu gani? Huyu Ubwela tulikuwa naye geto moja Mkapa Stadium. Historia ya pale, kilichomkuta Ubwela mara ya mwisho mimi na Ubwela geto moja, alisahau kuta zake mle, alisahau nguo zake ndani ya geto. Kwa na sasa hivi sasa namfuata kwenye geto lingine. Mara ya mwisho tumekutana geto, kakimbia. Tulikutana geto la Chamanzi, kakimbia. Tunakutana geto la KMC. Na ni wazi Ubwela sasa hivi wapo kwenye harakati za kutafuta uwanja. Uwanja wa KMC Complex umeshakuwa mchungu kwao. Hakuna timu yenye masikitiko kama Ubwela. Hakuna timu yenye maumivu makali wananchi kuhamia KMC kama Ubwela. Wameona tayari matatizo yameshamia KMC, na sisi tuna sifa. Tutafanya shida pale, tutafinya finya Ubwela mpaka wakimbie tena pale. Azam Complex tulisema tutafinya, tutatekenya, tutafinya, tutapiga mpaka wakimbie ule uwanja. Wakakimbia kukimbia.
Wakakimbia.
Sasa hivi tunasema tumekuja KMC.
KMC.
Upole tutaufanya kwenye hizi mechi ambapo hatuchezi hizi na mazoezini.
Ndio.
Lakini tukianza kucheza mechi tutamnyanyasa sana Ubwela. Tutamfinya, tutamtekenya tekenya, tutamkorofisha, tutamletea figisu ili mradi akimbie ule uwanja, na atakimbia. Watafute Ubwela uwanja. Ule uwanja sio saizi yao tena, uwanja umepanda hadhi. Uwanja sasa hivi una hadhi ya kuchezewa na wananchi. Uwanja wa KMC sasa hivi una hadhi ya kuchezewa na timu ya wananchi. Ubwela watafute uwanja wa saizi yao.
Timu ambayo wanacheza klabu bingwa barani Afrika.
Uwanja wa KMC umefikiwa na timu inacheza CAF Champions League, timu ambayo ipo kwenye ramani ya soka ya Afrika.
Ubwela hawapo kwenye ramani ya soka la Afrika. Ubwela hawapo kwenye ramani ya soka ya Afrika. Hawapo. Kwa sababu nakwambia hawapo. Ramani ya soka la Afrika ni CAF Champions League. Timu ambazo zinashiriki CAF Champions League, hizo ndo timu ambazo zipo kwenye ramani na ndo timu za mfano Afrika. Ubwela wao wako shirikisho. Maana ya shirikisho ni sawa na hii sentensi inayosema msafara wa mamba na kenge wamo. Ubwela ni kenge kwenye safari ya mpira wa Afrika, kenge.
Bwana Mateo
Kwenye msafara tupo sisi wananchi, Al Ahly, Mamelodi Sundowns, Young Africans, Orlando Pirates, Al Hilal Omdurman. Sasa wewe nitajie timu nne za kule kwenye kenge huko.
Na Marengo kule
Wale hawapo kwenye msafara.
wanasindikiza tu.
Ile kauli ya msafara wa kenge na msafara wa mamba na kenge wamo, wale ndo kenge. Ubwela hawamo, hawatambuliki Afrika. Kwa hiyo sasa uwanja wa KMC umepata baraka kwa mara ya kwanza. Timu yenye hadhi kubwa, timu yenye wazifa mkubwa Afrika, timu yenye sifa, yenye burudani kubwa Afrika, timu ambayo imefunga magoli mengi sana CAF Champions League, goli 17 kwenye hatua za kufuzu. Hakuna klabu hata moja ambayo imeweza kufikisha hizo bao. Ni Young Africans. Tunakwenda kucheza kwenye nyasi ambazo tunaamini zitakuwa msaada kwetu. Tunakwenda kucheza kwenye uwanja ambao tunaamini utakuwa na bahati kwetu. Tunakwenda kucheza kwenye uwanja ambao tunaamini una hadhi ya sisi kucheza pale.
Mimi nataka kujua kitu kimoja Makame. Unajua hii wiki nyinyi mmekuwa mko trending sana kutokana na mambo mbalimbali. Juzi toka statement ikionyesha kwamba mchezaji Okra anaidai klabu ya Young Africans na klabu ya Young Africans kufungiwa nini? Kusajili. Sasa nataka kujua nyinyi kama mashabiki, hii kitu nyewe waumizi
Sijasikia. Unajua mimi nilikuwa busy sana na mambo mengine haya, lakini hayo kwa kweli sijasikia.
ya kufungiwa haya hujasikia?
Hapana. Tumefungiwa?
Inaonyesha hivyo kwamba klabu ya Young Africans mpaka imlipe Okra.
Basi watamlipa. Mimi naamini tu watamlipa kwa sababu unajua taasisi lazima idaiwe. Taasisi lazima idaiwe. Unajua wakati mwingine ili utoboe lazima udaiwe, kwa sababu hauwezi kukaa na mali ambayo haikuridhishi ukaendelea kukaa nayo. Hata kama huna uwezo anaondoka hata. Sidhani kama anaweza akadhulumia. Wangapi wamelipwa? Kwa hiyo Yanga lazima itawalipa tu pesa.
Nataka nijue kitu kimoja. Kuna tetesi zinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikionyesha kwamba kocha KMC anahitajika na klabu ya Young Africans. Kwako wewe unahisi kwamba combination itakayokuwepo pale, combination ambayo itakuwepo pale, kocha Gamondi ni kocha mkuu na kocha huyu ambaye anatoka KMC alikuwa ni kocha mkuu, anakuja pale, combination itakaa sawa kweli?
Unajua ngoja nikwambie kitu kimoja kwamba Yanga ni taasisi kubwa. Yanga ina viongozi makini. Sina uhakika na huyo kocha ambao namsema kwa sababu sio rasmi, but kama ni kweli Molin ni kocha mkubwa, na uzoefu, anaijua vizuri ligi, atashirikiana vizuri. Bahati nzuri hata mtu anayekwenda kufanya naye kazi pengine naye anaijua vizuri ligi, anawajua wachezaji wa hapa, anajua changamoto za hapa. Kwa hiyo watakwenda kukutana walimu ambao wanajua mazingira, wanazijua changamoto, na nadhani katika usajili wa makocha wengi wakuu waga wanapendekeza. Kwa hiyo hatujui kama atasajiliwa, labda atamependekezwa na nani. Kwa hiyo bado tutasema mpaka wanamsajili kama ni kweli, manake kuna kitu ndani yake wamekiona, but sio kocha mbaya Mori.
Nataka tumalize kwa maswali ya yes na no. Unaamini kwamba ubora wa Diarra unalindwa na Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca?
Ubora wa Baka, ubora wa Jobu, ubora wa Mwamnyeto, ubora wa Yao, ubora wa Boka unalindwa na Diarra. Lakini pia ubora wa Diarra pia nao unalindwa na hao watu. Ndio maana ya timu.
Unaamini kwenye uchawi? Kwenye soka? Unaamini uchawi upo?
Ndio. Naamini.
Na yale ambayo yalitokea kule Azam Complex pia unayaamini?
Mimi naamini uchawi upo. Kwa sababu naamini uchawi upo na sababu zangu. Kwa sababu Ubwela wakiwa hawana timu nzuri, alafu mbele kukawa kuna dabi, hata kama jua lingewaka mwaka mzima, Siku ya dabi lazima ngoma ipige na uwanja uharibike, mvua inanyesha siku nzima, uwanja unaharibika, wachezaji uwanjani wanateleza, mipango inakosekana, unajikuta game tunashinda 1-0 au draw. Kwa hiyo ndo nilianza kuamini hapo kama uchawi upo kwenye soka. Nimejifunza kutokana kwa Ubwela.
Lolote lile ambalo unataka kushare kwa mashabiki wa klabu Young Africans ambao kuna wengine wamekatika tamaa kutokana na mwenendo wa timu kupoteza mechi mbili, wanaongea mambo ya hapa na pale. Wewe kama shabiki mkongwe na nguli kwenye soka la Tanzania,
Kwanza kila unajua kumcontrol shabiki ni changamoto. Kwa sababu au kila mtu ana historia yake ya kupenda mpira na kupenda timu. Kwa hiyo ni ngumu kumuelewesha mshabiki wa timu kuliko kumwelewesha mtu wa mpira, shabiki wa mpira. Mimi ni shabiki wa mpira. Japo nilianza kuipenda kwanza timu ya Yanga ndo nikaupenda mpira. Nilianza kuipenda Taifa Stars ndo nikaupenda mpira. Lakini sasa hivi mapenzi yangu yamezidi kwenye mpira kuliko timu. Lakini pia na timu zina mipaka yake mimi ninavyozipenda. Lakini lazima nitangulize kwanza mpira. Kwa nini nimeupenda mpira kuliko timu? Ni kwamba mpira ukiujua huwezi kukusumbua kichwa. Kwa sababu usipojua mpira lazima utatafuta sababu ambazo zitakuwa labda ngumu kwa watu wengine. Mimi napenda kuamini mpira una matokeo matatu. Napenda kuamini hivyo. Ikitokea nimepoteza mchezo, naamini ni moja kati ya yale matokeo ambayo nayaamini. Lakini kuna mashabiki ambao wao wanahitaji kushinda tu. Na hawa mashabiki ndio mashabiki ambao wanapatikana kipindi cha furaha. Hawa mashabiki shida zikiwa nyingi kwenye timu huwa wanakimbia. Unanielewa? Lakini sisi watu tunapenda mpira. Hata timu ingefungwa 100 leo, kesho 10, kesho kutwa 10, 10, 10, 10. Utanikuta tu nipo kwenye uwanjani. Utanikuta Yanga iko Moshi, mi nipo. Yanga itakuwa Mbeya, mi nipo. Yanga itakuwa Arusha, nipo. Lakini tunapoteza michezo. Kwa mimi ni shabiki wa mpira. Kwa hiyo katika swala la kuzuia watu wasilalamike kwenye mpira haliwezekani, kwa sababu kila mtu na hisia zake, kila shabiki na maoni yake, kila shabiki anajua aliingiaje kwenye mpira, kila shabiki anajua anapenda nini kwenye mpira. Kuna watu wanapenda matokeo tu, hawana habari za kuangalia performance, shoot on target, sio assist, clean sheet, hawapo. Wao wanaangalia matokeo tu. Sasa mtu kama huyu ni ngumu kumbadilisha, umwelekeze mpira ulivyo. Kwa hiyo twende cha msingi, mashabiki wote, lengo letu ni moja, uwe mtu wa mpira, uwe mtu wa vilabu, ni kwamba wote kwa pamoja tuendelee tu kuzisupport timu zetu hata pindi zinapokuwa zinafanya vibaya. Mapenzi ambayo tunayaonyesha kipindi timu iko vizuri ndio mapenzi yale yale tuendelee kuonyesha timu wakati inafanya vibaya. Huo ndio mpira.
Watu wamekata tamaa na Stars bwana.
Taifa Stars kwangu mimi kwa sasa, ukanda huu wa CECAFA ndo timu bora, kwa sababu tuna uwezo mkubwa wa kucheza mpira, lakini pia Taifa Stars tuna wachezaji ambao ni vijana wengi wenye uwezo mkubwa, wenye nguvu ya kupambana. Naamini kabisa wiki hii ni wiki ngumu kwa Taifa Stars, kwa Tanzania, kwa sababu tuna michezo miwili migumu ya maamuzi. Michezo miwili ya maamuzi migumu sana. Tuna mchezo tarehe 16 dhidi ya Ethiopia ambao utapigwa pale Kinshasa, Congo DRC. Mchezo huo utakuwa muhimu kwetu kama Tanzania, kwa sababu inabidi tushinde ile mechi ili turudishe morali na nguvu kwa mashabiki ambao tunawaomba tena waje tarehe 19 uwanjani. Tutakuwa na mchezo wa maamuzi fainali. Hii itakuwa ni fainali dhidi ya Equatorial Guinea ambao wako vizuri kinamba, pengine wako vizuri pengine kinamba kuliko sisi. Equatorial Guinea anashika nafasi ya pili kwenye kundi letu. Congo DRC ameshafuzu kwenye kundi letu. Lakini kwa namna msimamo ulivyo na namna ratiba ilivyo kwa sasa hivi, ukiangalia kwenye lile kundi, ukimtoa Congo, Tanzania tuna nafasi kubwa ya kufuzu kuliko timu yoyote kwenye kundi letu.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Sawa sawa.
Kutokea hapa Magomeni Kagera ambako anapatikana Akilimali Makame. Na wewe nikwambie tu tena kwamba labda ulikuwa unawaza kwamba huyu Akilimali Makame mbona kila siku anasafiri na timu, hapa ndo dukani kwake na anauza vitu mbalimbali. Usije ukasema oh, timu hizi zinalipa watu, hizi timu sijui wafanyaje. Huyu Makame ana duka lake na anatumia hela yake mwenyewe kwenda sehemu mbalimbali. Timu ya Yanga inapocheza anatumia pesa zake. Nikwambie kwamba usisahau kupita kwenye maduka ya Rhino Perfume ambayo linapatikana pale Tabata Bima na lile la Kinondoni kwa Manyanya. Nikwambie tuendelea kubaki na Mpenja TV. Sisi siku zote tunazungumza michezo. Maunga Junior nimehakikisha kwamba kila kitu kiko sawa bin sawa, lakini kwa upande wa kamera amesimama mtu mzima Miaudi Poison Kani. Bye bye.